Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mheshimiwa Gwajima, tafadhali Mheshimiwa Maalim Musa Hassan Musa.
Na mimi Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana sana kwa kunipa dakika hizi chache za kusema maneno machache kuhusiana na Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule. Mimi tu niseme kwamba jicho lililofanikiwa kupita kati ya Watanzania milioni zaidi ya 60 na kumpata mtu mmoja anayeitwa Philip Mpango, hilo jicho la Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kubwa kuliko jicho lolote lile. Tumezoea kuwanukuu watu wengine, tunanukuu watu wanafalsafa wa karne mbalimbali duniani, lakini leo nataka nimnukuu Mtanzania mmoja anaitwa Piere Liquid, aliyesema, niseme Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni konki fire. Na tena niongezee, Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko mawinguni, yuko juu sana. Na kwa sababu ya yeye kuwa konki fire na yuko juu sana, ndiyo maana kwa jicho lake amefanikiwa kumpata Philip Mpango kati ya Watanzania wote zaidi ya milioni 50 mpaka 60 ili awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule. Kwa habari ya Philip Mpango mwenyewe, mimi wakati naingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa kwanza, nilikuwa na tatizo kubwa sana kwenye jimbo langu kule Kawe. Kulikuwa na bandari moja ya majahazi yanayotoka Zanzibar kuja Mbweni, ilikuwa imeshindwa kufunguliwa kwa miaka mingi. Wananchi wa Kawe walikuwa wanaumizwa, wanapata matatizo. Mashehe wangu, maostadhi wangu wa Mbweni pamoja na maeneo yote walikuwa wanashindwa kuleta mafuta kutoka Zanzibar. Nilipofika hapa nilizungumza na Mheshimiwa Philip Mpango kama waziri wa fedha, akaniambia, Mheshimiwa Gwajima, ndani ya wiki mbili itafunguliwa, na leo imefunguliwa na wananchi wangu wanaendelea vizuri. Kwa hiyo Philip Mpango ni mpango kweli kweli. Kwa maneno machache nikwambie tu Philip Mpango, Biblia inasema maneno haya: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa katika baraza la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria hiyo huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake hata wakati wa joto, na kila alitendalo litafanikiwa. Nikutakie mafanikio. Wewe utakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye mafanikio kuliko wote waliokutangulia. Asante sana.
Za kukusanya mapato na changamoto zake. Saa 2 usiku, nafikiri ilikuwa tarehe 23, saa 2 usiku nikiwa ofisini, ndio rafiki zangu wakaniambia, Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mbunge na waziri wa fedha na mipango ya Jamhuri ya Muungano. Sauti yangu usiku ule ilikuwa, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu niliona kwamba sasa mzigo ni mkubwa zaidi kama ambavyo imekuwa hivi leo. Basi yaliyobaki walio wengi mnayafahamu. Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote Zote njema ni kazi za Mungu, na kwa hiyo kazi njema tunawajibika kuzifanya kwa uwezo wetu wote na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa jina langu limeletwa mbele yenu kwa pendekezo la Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kazi hiyo ngumu, kazi ya kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nataka niseme kabla ya kukaa chini kwamba alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi. Lazima taifa letu liendelee kuongozwa na Watanzania. Na waheshimiwa wabunge, ni moja tu. Jambo muhimu sana tunaloweza kumtendea haki marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuishi ndoto yake. Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima tuhakikishe viongozi wote wa umma wanaishi maadili ya kazi waliotumwa na Watanzania. Lazima tuyasimamie rasilimali za nchi, jicho lote hapo. Na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana. Kwa hiyo endapo bunge hili litanithibitisha katika nafasi ambayo nimependekezwa, ahadi yangu ni hiyo, ni lazima tumuenzi hayatende wajibu wetu kwa taifa hili. Country, twende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa vile bado nasubiri kama ndugu zangu hawa itawapendeza, mtoto wa masikini kabisa. Kwa hiyo kama ni kiatu cha umasikini najua kinavyouma. Tafanya kazi na viongozi wengine wa nchi yetu kwa uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu alinijalia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Philip Mpango, umenisaidia sana maana ulivyoeleza umeeleza vizuri namna ambavyo msoma wasifu asingeweza kufikia viwango hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini baadaye Mheshimiwa alitamka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa